Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Chana hatuitaki. Hatuitaki. Si hatuitaki hapa Jangwani. Hii Jangwani hatuitaki. Piga moto.
Ngoja kama kuichoma.
Kuna mlango.
Tusikilizane, tusikilizane. Simba oye! Simba oye! Ndugu zangu, hii shughuli ilikuwa tuanze saa 4 kamili. Kwa sababu za msingi tunasogeza nusu saa tu. Ikifika saa 4:30 tunaanza mambo yetu. Kwa hiyo kama unataka kukaa kwenye kiti, unataka kujiweka katika nafasi nzuri, kakae kabisa.
Pendeza, basi tujipongeze wenyewe. Asanteni. DJ, nipe mambo kidogo.
Simba! Simba! Hatimaye yametimia, au sio?
Sema bado haijatulia hii inakatakata.
Yametimia hajatimia? Yametimia hajatimia? Hapo mlokaa pembeni ya spika mngeondoka hapo, kwa sababu mwingiliano wa sauti unaharibu. Naomba mtusaidie hapo kuondoa watu waliokaa pembeni ya spika hapo, mkae kwa pembeni, mwangu wa sauti unasumbua. Ha? Haya, tunaendelea.
Yaani wewe ukifanya kazi unasikiliza wale kufanya kazi, fanya kazi.
Wanachama wenzangu, washabiki wa Simba, mkiongozwa na wazee wetu waasisi wa klabu hii, naomba tusikilizane jamani, naomba utulivu, tunaanza shughuli yetu.
Hauwezi kurekodi. Makalobo.
Kaimu mwenyekiti wa klabu Mwina Mohamed Seif wa Kaduguda,
Niambie. Eh?
CEO wetu Mr. Senzo,
Haijakaa sawa.
board member ndugu yangu Kita Hussein, mwenyekiti mstaafu Mzee Dalali,
Imetulia?
wachezaji waandamizi wa zamani wa klabu ya Simba
Haya, tuunge tu. Mpe maiki.
wakiongozwa na kocha wetu mstaafu King Abdallah Seif Kibadeni Mputa, Shaban Baraza fullback right, Ball Jagla Malota Soma, lakini na tunao wachezaji wetu wa Simba pamoja na technical bench wakiongozwa na Captain John Raphael Boko.
Hii maiki inafika pale? Eh? Mpe maiki. Mpe maiki. Wewe endelea.
Sasa tusikilizane basi. Leo ni siku ya furaha, maneno yatakuwa machache, vitendo vingi, na kitendo chetu ni rasmi kuja kuwakabidhi uwanja huu wana Simba, kuwaonyesha uwanja wenu.
Blaza. Niambie.
Uzinduzi rasmi tutaufanya mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo.
Leo tunakuja kuwakabidhi uwanja wenu, kuwaonyesha wana Simba uwanja wenu, na baada ya kuwaonyesha, timu yetu itaanza kuutumia kwa mazoezi, na baadaye mwezi wa kwanza tutauzindua rasmi uwanja wa Bunju.
Sawa blaza.
Kesho Mungu akipenda, wakati wa mkutano mkuu, kwa ridhaa ya wanachama, tutapendekeza jina rasmi la kuitwa viwanja hivi. Wenye uwanja wao ni wanachama, watatuambia uiteni hivi, kama Mo Bunju Complex, kama Mo Simba Complex, kama Bunju Complex, kama Senzo Complex. Kesho ndo wataamua, sawa? Sasa nisiwaweke sana, naanza, lazima tutoe hiyo heshima. Waliotutafutia kiwanja hiki, historia lazima iwekwe sawa. Bahati nzuri leo wapo. Katibu mkuu alikuwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda, ambaye leo ndio kaimu mwenyekiti, na mwenyekiti mwenyewe alikuwa Mzee Hassan Dalali. Hawa walihangaika wakakipata ardhi hii. Sasa nianze na Mzee Dalali, Field Marshal Hassan Dalali ana rekodi ya kuwa mwenyekiti aliyecheza akiwa unbeaten, kamaliza ligi bila kufungwa.
Niambie blaza.
Field Marshal, njoo uwasalimie watu tuanzishie.
Sawa.
Mpigieni makofi Field Marshal, Field Marshal.
Yaani ukiwa tayari wewe tuunge.
Simba. Mmeleta gongo wazi hapa? Jamani, heshima wana Simba ni utulivu. Naomba heshima wana Simba ni utulivu. Naomba tusikilizane. Ndugu zangu, kuna mchezaji anaitwa Abdallah Kibadeni Mputa. Ndiyo mwanadamu pekee, na nyinyi wachezaji msikie, tarehe 4 tunakutana. Ndiyo binadamu pekee aliyefunga hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi, ndiyo pekee. Aliweka kamba tatu mguuni. Boko wajibu Kagere, huyu ninayemleta ndiye mwanamume peke yake. Nataka rekodi ivunjwe hiyo. Lakini Kibadeni akiwa mchezaji ameshinda ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati wa kwanza mwaka 74 na kina Baraza. Akiwa mchezaji amefunga hat-trick peke yake kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Akiwa mchezaji amefika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, mnadeni nyinyi hamjafika, yeye na kina Baraza. Lakini akiwa kocha ameshinda ubingwa Afrika Mashariki na ya Kati. Kashinda akiwa mchezaji, kashinda akiwa kocha. Akiwa kocha kaifikisha fainali ya CAF. Ana rekodi ya peke yake mwanamume yule. Ana rekodi ya peke yake. King Abdallah Seif Mputa, karibu njoo uzungumze na hadhara hii.